Sisi tunatakiwa kuja huku site kuona hali ilivyo. Tunatakiwa pia tuendelee kuangalia. Lakini pia nitawasiliana in person na CDF, mkuu wa majeshi. Tulishazungumza kidogo, lakini inawezekana mimi kama mkuu wa mkoa nakiri sijawahi kufika. Kiofisi sijawahi kufika kwenye hayo maeneo yanayolalamikiwa. Ila angalau tuje tuone kilichopo, halafu baada ya hapo 70% inaweza kuwa sheria, ila 30% inaweza kuwa busara. Mimi mnanielewa mpaka hapo? 30% inaweza kuwa, 30% inaweza kuwa, 70 inaweza kuwa nini? Sheria. Kwa hiyo tutawapa taarifa vizuri, ila as of now, kamanda, hakikisha kwamba watu wako wale hawaendi tena kuwa intimidate, kwa sababu bado mmesema yako mahakamani, hebu tuiache kwanza. Lakini cha muhimu, mnapogundua kuna migogoro, msifanye utapeli wa kuuza, msifanye utapeli wa kuongeza majengo, msifanye utapeli wa kufanya maendelezo ya kudumu. Sio, mnaelewa mpaka hapo eh? Acheni kwanza, kwa sababu hamuijui baadaye inaweza ikaja na upepo gani. Usipoteze hela kwanza, lakini rejesheni amani kwa muda huu kwanza, wakati mambo mengine yanashughulikiwa. Kwa hiyo mjiweke vizuri na masuala ya nyaraka kwa wale wenye nyaraka. Mkiingia kwenye kufojifoji au wengine wakiingia kwenye kufojifoji itakuwa ni shida. Ila as a regional commissioner, kama mkuu wa mkoa, maelekezo yangu kwa makamanda hawa kwamba waache kuwapiga watu mpaka hapo tutakapokuwa tumeelewana wote kuhusiana kwamba sasa hata mimi mkuu wa mkoa nashiriki kuwatangazia na wapeni mwezi mmoja sasa, ondokeni, hili ni eneo la jeshi. Au mimi mkuu wa mkoa nashiriki kuwaambia eneo hili ni la kwenu, rudini haraka ndani ya masaa 24. Kwa hiyo pande zote mbili mkuu wa mkoa atashiriki. Si umeelewa mpaka hapo eh? Jamani, mmenielewa vizuri? Na mwisho narudia tena kwamba mkuu wa mkoa hazuiwi kufanya majukumu yake. Kesi ikiwa mahakamani, haiko mahakamani, haifungi vioo wala milango kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anaendelea kufanya kazi. Hata nyinyi waliwaambia tu kwamba shughuli pale zisiendelee, lakini kuzaa endelea, kwa sababu hilo swala lihusiani na mahakama.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitoe shukrani kwa kupewa nafasi hii ili niweze kueleza machache kuhusiana na kinachoitwa mgogoro kati ya Jeshi la Wananchi pamoja na wananchi wa hizi kata tatu. Afande Mkuu wa Mkoa, ukisikiliza kwa umakini utagundua kwamba hoja nyingi zilizojikita hapa ni katika kudai umiliki halali wa ardhi kwa wananchi, kwa maana kwamba wanadai maeneo hayo ni ya kwao, lakini wakati huo huo wanasema wanajeshi, japo mimi nitasahisha, sio wanajeshi, jeshi linasema eneo hilo ni la kwako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa swala hili liko mahakamani na ni wananchi wenyewe ndio walifungua shauri hilo mahakamani, ninachoshauri ni vema tuheshimu mamlaka ya mahakama ili mahakama iendelee na shauri lake, na kwa sababu walalamikaji wapo, wawe tayari kutoa vithibitisho kule mahakamani, na iwapo itathibitika kama ulivyoeleza awali kwamba eneo hilo ni la wananchi, na imani hakutakuwa na mashaka, eneo hilo litarudi kwa wananchi. Kuna yule mzungumzaji wa kwanza ambaye ni mama aliongelea kuhusu chama cha kuhusu kikundi cha ulimaji bustani something like.
Wale kikundi
Yule mama alibahatika, alikuja Navy. Kama yeye hakuwepo, lakini kuna wenzake walikuja kama watatu, na kwa bahati nzuri walinikuta mimi kama mkuu wa kambi, wakanipa hoja yao wakidai kama alivyodai kwamba pale kuna mnara ambao umejengwa juu, kuna simtenki, lakini kulikuwa kuna kisima pamoja na jenereta mpya, kwamba ni mali yao. Nilichofanya, niliwaambia hivi, japokuwa sisi hatuna uthibitisho kwa sasa, kwa sababu madai yao ni yatoka mwaka 2012 huko. Nikasema kwa kuwa jeshi ni jeshi la wananchi, nilichowashauri waandike barua, na walipoandika barua nikasema hiyo barua mimi nitaipeleka kwenye ngazi husika, na iwapo itathibitika kweli kwamba kile kisima walichimba wao na zile simtenki zilikuwa ni za kwao, mimi siamini kama jeshi linashindwa kuwarudishia wananchi wake mali zao. Kwa hiyo hao watu walifika ofisini, inawezekana msemaji hakuwa tu na taarifa ya namna hiyo. Lakini pia kuna swala la uthamini.
Kwa Sasa hamjathibitisha kama walijenga wao.
Wamekuja juzi tu, ni kama wiki moja na nusu iliyopita.
Okay.
Kama wiki moja na nusu iliyopita. Lakini pamoja na hilo, afande mkuu wa mkoa, nina masikitiko makubwa. Kuna mambo mengi yanatamkwa hapa ambayo nikiangalia sioni kama yana uhalisia. Na swala kubwa sio kwenye umiliki, ni swala ambalo wananchi wanadai wanapigwa. Mimi ninachokijua, twende polepole, tusizomee jamani. Mkuu wa mkoa amesema twende hatua kwa hatua. Mimi ninachokijua, kama mwananchi kweli ulipigwa ukaumizwa, hatua ya kwanza ni kuripoti kituo cha polisi, utapewa RB. Ukipewa RB hatua itafuatwa. Mimi naomba kama kuna mwananchi yoyote ambaye aliwahi kwenda kuripoti kituo cha polisi akapewa RB, amepigwa na wanajeshi, alete ushahidi na aliyefanya hivyo atawajibika.
Mkuu wa mkoa, naomba radhi kama nitakuwa nakosea. Kuna mambo mawili hapa hayatolewi ufafanuzi na mimi naomba niyatoe ufafanuzi. Hilo la hao wenye kikundi cha kilimo ambao wanasema wana simtenki na nini, walishafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya tangu 2019 na walishaandika barua Nevi. Kwa hawajafika ndani ya wiki moja na nusu. Malalamiko yao ni ya muda mrefu. Hilo liko kabisa hivyo, lakini lingine kasema kwamba waheshimu mahakama. Mahakama ilisema ibaki status hivyo hivyo mpaka kesi kuu itakaposikilizwa, kwamba hawa ni wahusika waondoke, hawa sio wahusika waondoke. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, bora tumefika hapa, ukweli uzungumzwe. Kama ni kuheshimu mahakama, waendelee kubaki mpaka kesi kuu itakaposikilizwa, kwa sababu hiyo ndio uamuzi wa mahakama ulivyosema kuhusu wananchi kupigwa. Wanawapiga, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na sio tu hapa kwenye hii kambi, na sio tu hapa kwenye hii kambi, kuanzia kule feri. Mimi kama mkuu wa wilaya nakutana na changamoto kubwa, napokea meseji nyingi sana, kuanzia viongozi wa mitaa hapa watasema, kuanzia madiwani watasema, kuanzia watendaji wa mitaa watasema, wao wenyewe wamekuwa wakiniandikia message, tunapigwa, tunauawa. Kwa hiyo la kupigwa ni wanawapiga. Leo mkuu wa mkoa tunaomba utusaidie, useme neno wananchi wapone.
Chukua namba hii au jina, enda kusearch ardhi, inatoka ramani ya hii, sio mimi. Kwa mfano nakupa hii namba au jina yake namba, unaenda kusearch, unalipia 20,000, una search wanapata hii. Maana yake kwenye serikali ya plani iko hii tayari jina ya Tarimo. Mimi naamini huwezi kwenye eneo hii weka jina ya Tarimo na pia jina ya jeshi. So ipi feki? Hii kama mimepita kijana yangu nasema labda feki, lakini kila ofisi nimepita mimi mwenyewe. Na kama anaenda kwenye ofisi yote hii sasa hivi wanasema mama Mchina, umerudi, kazi yako yote nafahamu mimi sura yangu na Tarimo. Sijatuma kimtu nani.
Asante sana.
Mpaka mwaka huu mimi nimelipa kodi kwa ajili ya mimi naona niamini hii original sio feki.
Asante sana.
Hata wao wamekuja kusumbua, nisema naendelea kulipa nalinda haki yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miaka ya 90 kukawa wa ndugu zetu wapiganaji wakawa wanaleta barua, na tunazo hizi hapa nimeleta, zilikuwa zinasainiwa na mabrigedia. Kwa mfano hii nayo ilikuwa inasainiwa na Brigedia Jenerali JJ Yakuti kuja kuomba kufanya mazoezi. Barua hizi zipo, zilikuwa zinatembea kwa watendaji wa kata zote. Tunapita kufanya mazoezi, tunaomba wananchi kama mna shughuli kwenye mashamba mpishe sisi tupite tufanye mazoezi. Wamefanya hiyo mambo kwa muda mrefu. Mwaka 2004 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukapata barua kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi. Barua ile ikimjulisha mkuu wa wilaya ya Temeke wakati huo kwamba awaandae watendaji wa kata tatu, kata hizi tatu zenye mitaa sita, waandae wananchi kwa ajili ya kuja kufanyiwa uthamini ili jeshi lilipe liweze kuchukua ardhi hiyo. Mwaka 2004 imekwenda, haikufanyika thamini. Ikaja 2009 Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi akaandika barua tena kuja kwa mkuu wa wilaya na nakala kwa mkuu wa majeshi, mkoa, watendaji wote wa kata tatu, kwamba waandae wananchi kwa ajili ya kuja kufanyiwa uthamini ili walipwe, jeshi lichukue rasmi eneo hili. Kwa masikitiko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka dakika hii nimeshika mic mbele yako, hakuna uthamini uliwahi kufanyika. Ila kinachouma wananchi hawa, Mheshimiwa, juzi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, Mheshimiwa mama yetu Waziri wa Ulinzi Mama Stergomena Tax ametoa orodha ya watu sita kwamba watu hao sita ndio wanastahili kulipwa fidia katika eneo hili lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 3800 Linagusa kata tatu, mitaa sita. Eneo hili lina wakazi zaidi ya 1000 mheshimiwa. Kitu ambacho kinachochosha zaidi katika hao watu sita, watu watatu ni familia moja, afu ni walinzi wa shamba, yani waliwekwa mtu bana, niangalizie watu wa shamba langu. Hao ndio wamewekwa katika listi hiyo.
Eka 8 kipindi hicho ulikuwa mwaka 69.
69.
Ehe, 69. Tumekaa hapo shamba tunalima mipunga, tunalima pilipili mbuzi. Kipindi hicho pilipili mbuzi tunauza mfuko wa kilo 50 tunauza shilingi 25. Tunakata mipunga, tunalima mkaa, tunakata mkaa. Wanajeshi wanakuja kufanya mazoezi.